Hii ni Fumo 255 tukiwa tunajaribu kuangazia hapa profaili za makocha hawa wa Simba Sports Club, namzungumzia Fadlu Davids dhidi wa Young Africans, namzungumzia Miguel Angel Gamondi katika mchezo wa Ngao ya Jamii ambapo wanatarajia kukutana tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu 2024 katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao utaamua nani ni nani katika usajili uliofanyika msimu huu. Na hapa najaribu kuangazia makocha hawa wawili, safari zao mpaka hivi sasa walipo ndani ya timu wanazoziongoza. Kocha Fadlu Davids, raia huyu wa Afrika Kusini, dhidi ya Miguel Angel Gamondi kutoka pale Argentina. Na hapa najaribu kupita pita na kudodosa dodosa huku na kule kukuangazia na kukupa faida ya makocha hawa wawili, na pengine unaweza ukaangalia na ukasema kwamba mwisho wa siku ni nani mwenye nafasi ya kuibuka mshindi katika mchezo ujao. Na hapa namwangalia kocha Fadlu Davids. Huyu ni kocha raia wa Afrika Kusini, amezaliwa pale katika jiji la Cape Town, Afrika Kusini, na ana miaka takribani 43 tu. Ni kocha wa Simba Sports Club huyu kocha ambaye kabla ya kuja Simba Sports Club nafasi kubwa alikuwa akitumikia ndani ya timu wakati huo akiwa anacheza ilikuwa ni safu ya ushambuliaji. Ni kocha ambaye alikuwa ni mchezaji katika nafasi ya ushambuliaji. Lakini pia kumbuka katika historia ya ukocha, kocha Davids aliwahi kuitumikia East Middendorp huko Maritzburg United. Huo ulikuwa ni mwaka 2012. Hakika muda umesonga kwelikweli. Kumbuka pia amewahi kuitumikia timu ya Orlando Pirates kama kocha msaidizi. Huyu ni kocha ambaye hakika katika sehemu nyingi alizopita alikuwa akichukua nafasi ya kocha msaidizi, na Orlando Pirates ameitumikia kuanzia Januari 15, 2019. Baada ya hapo akiwa kama kocha msaidizi alikuja tena akajiunga na Raja Casablanca, miamba ya soka hii barani Afrika, na kuisaidia Raja Casablanca kutwaa ubingwa wa Morocco bila ya kufungwa. Na kisha baada ya hapo ndipo akatua unyamani Simba Sports Club. Mpaka hivi sasa ninavyozungumza na wewe ni kocha ambaye hata mwezi mmoja haujakamilika tangu kuiongoza Simba, Simba mpya, Simba yenye vijana walio wengi kwelikweli. Na mpaka hivi sasa tayari kocha Fadlu Davids ameiongoza Simba katika mchezo mmoja, mchezo wa kirafiki dhidi ya Kana huko nchini Misri katika jiji la Ismailia, mchezo ambao umeshuhudia Simba Sports Club chini ya kocha huyu mpya akiondoka na ushindi wa goli 3-0. Nakumbuka tu katika mchezo huo nyota mpya wa klabu hiyo Jean Ahoua akitupia magoli mawili yaliyoisambaratisha Kana. Tunaangazia sasa kocha wa Young Africans, namzungumzia Miguel Gamondi anaiongoza Young Africans kutoa taji la ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliomalizika akiwa na umri wa miaka 60. Tofauti kubwa sana na kocha wa Simba mwenye umri wa miaka 43, lakini uzoefu umelala kweli kweli. Ameiongoza Racing Club, ameongoza Al Ahli Tripoli kama kocha msaidizi, Burkina Faso kama kocha msaidizi 2001 hadi 2002, Wydad Casablanca kama kocha msaidizi 2002 hadi 2003, Esperance Sportive de Tunis 2004 akiongoza kama kocha msaidizi, Mamelodi Sundowns 2005 hadi 2006 akiongoza, 2007 Hassan Agadi, Platinum Stars 2010 hadi 2011 ni CR Belouizdad, 2011 hadi 2012 ni Ittihad Kalba, 2012 ni USM Alger, 2013 2014 ni CR Belouizdad, 2014 Al Uraba, 2015 na 17 akiwa Asania Agadir kama technical director huko 2017 hadi 2019, Hassania Agadir akiwa kama kocha. 2020 Wydad Casablanca akiwa kama kocha. 2021 2022 IR Tanga, wakati 2023 ndipo akachukua mikoba ya kukinoa kikosi cha Young Africans. Wakati huo Young Africans ikiwa imetakata kwelikweli chini ya kocha Nabi, ndipo kocha huyu Miguel Angel Gamondi akarithi mikoba hiyo, na katika nafasi yake ya ukocha akiwa amefanya mengi makubwa kwelikweli, akiondoa mfumo wa Young Africans kutegemea mshambuliaji na akauleta mfumo wa kutegemea viungo zaidi. Ndio mfumo anaopenda, mfumo ambao yeyote anaweza akafunga. Ndio maana tuliweza kumuona Mudathir Yahya akifunga, tumeweza kumuona Pacome Zouzoua akifunga, tumeweza kumuona Aziz Stefan Ki akifunga, tumeweza kuwaona wachezaji kadha wa kadha wakifunga. Ni kutokana na aina mfumo aliokuwa akiufanya ndani ya Young Africans, tofauti na Profesa Nabi ambaye yeye alikuwa akitegemea zaidi washambuliaji. Gamondi, raia wa Argentina, ameisaidia Yanga kuchukua ubingwa wa tatu mfululizo kwa wananchi hao, na kombe hilo likiwa ni la 30 la ligi kuu tangu waanze kuchukua makombe hayo, na huu ni msimu wake sasa wa pili. Kocha Gamondi anakumbukwa zaidi kutokana na mafanikio ya kumchachafya mtani Simba Sports Club. Akumbuka zile goli 7-2 walizomchapa Simba, wakati Profesa Nabi mpaka anaondoka hakufanikiwa katika hilo, licha ya makombe mawili mfululizo ya ligi kuu. Kama kuna msimu wa kufuraha zaidi kwa wananchi, basi ni msimu huo 2023-24 uliomalizika baada ya kuchukua ubingwa na kuwafunga watani wao Simba mabao 7-2 nyumbani na ugenini. Nakumbuka goli zile 5-1, lakini unakumbuka goli zile 2-1, na hizo ndio goli zilomfanya kocha Gamondi kuwa special. Gamondi alimfukuzisha kocha Mbrazili Roberto Oliveira Robertinho katika kichapo hiko cha magoli 5-1, huku Alhak Benchika akisepa alipofungwa tu mabao 2-1. Kocha bora kabisa huyu barani Afrika, kocha Gamondi alitembeza kichapo kwelikweli. Hakika Simba waliamua kuzama na kwenda kutafuta vijana ambao watainusuru timu hiyo, ndipo wakaibuka na wachezaji kama Jean Ahoua na wengine, huku wakiwa na kocha kijana kwelikweli mwenye umri wa miaka 43 ambaye ni Fadlu Davids. Na hivyo Gamondi anayo kazi kwelikweli katika mchezo huu unaofuata wa tarehe 8 mwezi wa 8. Upi mtazamo wako? Kumbuka tu kocha huyu Gamondi historia yake ni kubwa kwelikweli. Ameifanya Young Africans kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika wakati Profesa Nabi alishindwa katika hilo. Ameifikisha Young Africans katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika wakati Profesa Nabi alishindwa katika hilo. Na yote kwa yote sasa Simba na Yanga, Miguel Angel Gamondi dhidi ya kocha Fadlu Davids watakutana kwa mara ya kwanza kabisa tarehe 8 mwezi wa 8 katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo wa Ngao ya Jamii. Upi mtazamo wako? Tupia komenti zako hapo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Fumo 255.